Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wasafa Musa bi annahu kana abdan shakura wa wasafa Ayubu bi annahu kana abdan sabura wa kallama Musa takliman wa qala li Yahya ya Yahya khudhil kitaba bikuwa wa atainahum hukman sabiyya amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi faqad faza fawzun adhim. Insha Allah, alyawm uridu an udhakirukum hawla babu wasiyatu bin nisa. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wa fil hadith wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istawsu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khulqatan min dhal'i wa inna a'waja ma fi dhilai a'lahu fa in dhabat tuqimuhu kasartuhu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastawsu bin nisa'i muttafaqun alayhim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu Waislam, kama tulivyotanguliza mlango wetu wa leo tutakumbushana kuhusu babu wasiyatu bin nisa, mlango wa kuhusia wanawake zetu. Watu wengi tumejisahau na jambo kama hili, tunaona ya kwamba jambo kama hili ni jambo ndogo, bali jambo kama hili ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelizungumzia katika Qur'an, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama akalizungumzia sana katika hadithi zake. Katika hadithi ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala istausu bin nisa'i khaira, husianeni kuwafanyia wanawake wenu wema. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhusia sana tuwafanyie sana wanawake wetu wema? Anasema fa innal mar'ata khulqata min dhala'i, hakika mwanamke ameumbwa kutokamana na ubavu. Fa inna awaja ma fi dhilai a'lahu, na kilichonyongo zaidi katika ubavu kama huyo ni ubavu wa juu. Ukiangalia kwa mwanadamu au ukimwangalia mwanadamu mbavu zake, ukiangalia mbavu ya juu ndio iliyonyongo zaidi kuliko mbavu zingine. Mtume vile vile akaendelea akasema, fa in dhabat tukimuhu kasartuhu, pindi wewe utakapoenda kunyosha ubavu kama ule, kasartuhu bimana utauvunja. Wa in tarakta, na pindi utakapouacha, lam yazala awaja, basi hautoacha kuwa nyongo. Bimana pindi utakapounyosha utauvunja, na ukiuacha, ndugu zangu Waislam, basi utaendelea kuwa nyongo.